Magamba ya machoni. Fungua semi. Mara hapo machoni mkato madude kama magamba yakabanduka mkato, akaona tena nukta. Akasimama na akabatizwa. Funga semi nukta. Fungua semi. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba mkato, akapata kuona mkato, akasimama mkato, akabatizwa. Funga semi nukta. Machoni madude kama magamba nukta mbili. Watu wasio na Roho Mtakatifu wana madude ya magamba usoni pao nukta mkato. Yale magamba yakabanduka nukta mkato. Yule mtumishi akaona tena nukta. Magamba haya ni udini na udhehebu na uchawi wa kuona mambo ya dunia nukta. Sauli mchawi mwenye magamba machoni nukta mkato. Sauli aliazimia kuliangamiza kanisa mkato. Aliingia nyumba hadi nyumba, akawaburuza nje wanaume kwa wanawake mkato, akawatoa wafungwe gerezani nukta mkato. Viongozi wa dini wengi ni vipofu nukta. Amina.
Amina.
Mungu hana darasa.
Amina.
Mungu hana darasa.
Amina.
Hata Mtume Muhammad
Amina.
hakuenda kusomea darasani ndio awe mtume.
Amina. Amina.
Hata Kristo hakuwa na darasa,
Amina. Amina.
bali ni nguvu iliyokuwa ndani yake,
Amina. Amina.
iliyokaa ndani yake.
Amina.
Tunamwona mtu mmoja Sauli
Amina.
ameharibu kanisa la Mungu.
Amina.
Na ukimsoma vizuri sana Sauli
Amina.
ni Mfarisayo,
Amina.
mwana wa Mfarisayo,
Amina.
kwamba ni mtu mwenye dini sana
Amina.
na msomi vizuri.
Amina.
Wewe msomaji, hebu nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume 22. Kitabu cha Matendo ya Mitume 22. 22
Amina.
na mstari wa kwanza
Amina.
mpaka mstari wa 4.
Amen. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 22 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Enyi wanaume mkato, ndugu zangu na baba zangu mkato, nisikilizeni mkato, nikijitetea mbele yenu sasa nukta. Mstari wa pili. Waliposikia kwamba nasema nao kwa lugha ya Kiebrania, wakazidi kunyamaza mkato. Akasema nukta. Mstari wa tatu. Mimi ni mtu wa Kiyahudi mkato, nalizaliwa Tarso mkato, mji wa Kilikia mkato, ila nililelewa katika mji huu mkato, miguuni pa Gamalieli mkato, nikafundishwa sheria ya baba zetu kwa usahihi mkato, nikawa mtu wa jitihada kwa Mungu kama ninyi nyote mlivyo leo hivi nukta. Mstari wa 4. Nikawauzi watu wa njia hii hata kuwaua mkato, nikawafunga mkato, nikawatia gerezani mkato, wanaume na wanawake nukta. Amen.
Amina.
Paulo
Amina.
Aitwaye Saulo.
Amina.
Alitumia nguvu na nguvu za giza
Amina.
juu ya kutetea dini yake ya Kiyahudi.
Amina.
Gamalieli ndio alikuwa profesa wake.
Amina.
Na hajawahi kutana na nguvu nyingine zaidi ya ile nguvu aliyoamini.
Amina. Amina.
Ilibidi aombe barua aende Yerusalemu.
Amina.
Kukamata watu wafuasi wa Yesu.
Amina.
Wakati njiani kwenda Damasco,
Amina.
ndipo walipokutana na nguzo ya Mungu.
Amina.
Nguzo yenye kumunika mahali popote.
Amina.
Aliona mwanga ambao hajawahi ona.
Amina.
Akaanguka chini.
Watoto wa kiboko, piga makofi mazito.
Na kuanguka kwake chini,
Amina.
ule mwanga kasi nguvu zote kabisa.
Amina.
Leo tuna watu ndani ya makanisa.
Amina.
Ni waokovu.
Amina.
Lakini hawana matunda ya wokovu.
Amina.
Na maaskofu wao.
Amina.
Na wachungaji wao.
Amina.
Hawana hata tone ya wokovu.
Amina.
Wana mambo ya dunia.
Amina.
Majigambo ya dunia.
Amina.
Kwa kuwa wao wenyewe ni vipofu.
Amina.
Saulo alikuwa ni majigambo ya dunia.
Amina.
Na kutaka watu wenye kujua.
Amina.
Nimekusikitikia sana.
Amina.
Kwa miaka yote hii umekuwa.
Amina.
Kwa waganga umeenda kushiriki.
Amina.
Umemwona mganga.
Amina.
Amekuchanja chale.
Amina.
Kwa wana majini umeshiriki.
Amina.
Umeona majini.
Amina.
Lakini toka uje kwa Yesu.
Amina.
Kwa nini haumuoni Yesu?
Amina.
Kwa nini haoni wa malaika wake?
Amina.
Kinachokuzuia ni nini?
Amina.
Hayo sio magamba yapo ndani ya uso wako
Amina.
ambayo hayawezi yakapenya ukamwona Mungu.
Amina.
Kila saa utaendelea kudanganywa.
Amina.
Kila saa utaendelea kuibiwa.
Amina.
Kila saa utaendelea kuburuzwa.
Amina.
Kwa sababu hauna macho.
Amina.
Upofu umekutanda.
Amina.
Nataka kukutoa magamba
Amina.
ya kuona mtu mzuri na mtu mbaya.
Amina.
Sio kama vile ulivyo.
Amina.
Wale unaotegemea ndio wazuri, kwamba ndio maadui wako.
Amina.
Wale unaozani wabaya ndio wazuri.
Amina.
Ukiwa na macho, magamba yakatoka,
Amina. Amina.
utaona mambo makubwa sana.
Amina.